Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Timu ya mpira wa miguu ya Alliance ya jijini Mwanza imefutilia mbali kikosi chake cha benchi la ufundi na hivyo inajiandaa kukisuka kingine kipya. Makamu mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa klabu hiyo amesema kuwa kuanzia leo uongozi unatarajia kutangaza benchi jipya la ufundi. Aidha, amefafanua kwamba walifanya uchunguzi wa kina na kubaini kwamba makocha walikuwa tayari wameshindwa, kwani waliandaa kikosi ambacho ni dhaifu na hivyo wakaamua kuingilia kati.
Kwa maana kwamba ndio maana nazungumza wakati wote kuanzia sasa tunatangaza benchi jipya la ufundi la timu yetu. Kwa maana taratibu zingine zote zimeshaanza kufanyika na ziko hatua ya mwisho kabisa. Tunategemea katika mechi ambayo inafuata sasa hivi ambayo tutakuwa tunacheza siku ya Jumapili pale Nyamagana, tayari benchi la ufundi litakuwa liko uwanjani kwa ajili ya kuendelea na kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi.
Awali kocha mkuu wa timu ya Alliance Mbwana Makata alisema waliamua kuachia uongozi klabu hiyo kutokana na kuingiliwa kimajukumu, kwani kabla ya mchezo wao na Simba walikuwa tayari wameandaa kikosi chao, lakini uongozi ukaja na kikosi kingine. Tangu kuanza kwa ligi kuu Tanzania bara, Alliance imeshinda mechi moja tu dhidi ya KMC na kutoka sare mara tatu huku ikipoteza michezo mitano. Kwa sasa Alliance wanaongoza kwa mkia wakiwa na pointi 6 tu.
Ni kwamba siku ya leo hatutangazi benchi jipya la ufundi, lakini kwa leo tutaka kwanza tutoe taarifa ya ufafanuzi kwa kile ambacho kimejitokeza siku ya mechi ya Simba na Yanga, I mean Simba na Alliance, ambayo kimsingi tuliweza kupoteza kwa kupigwa goli 5-1, lakini pia benchi la ufundi alikuwepo uwanjani. Sasa hilo ndio tutaka jamii ijue kwa leo, kwa sababu watu wanahitaji kujua ni kwa nini timu iliweza kuingia uwanjani bila benchi la ufundi kutokuwepo uwanjani. Kwa hiyo kwa sasa hivi ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kwamba timu tunaikabidhi katika benchi la ufundi ambalo liko makini na kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana vizuri na timu iweze kupata ushindi. Kote duniani mnafahamu kwamba timu inapokuwa inaingia uwanjani kuna sehemu tatu, kuna wachezaji, kuna benchi la ufundi, kuna management. Kwa hiyo mnapokuwa mnaandaa lineup kama benchi la ufundi, kuna ushirikishwaji ambao ni lazima ufanyike kwa management ya timu. Na sisi kama management ya timu tunatoa ushauri kulingana na lineup ambayo benchi la ufundi limeiandaa. Na pale tunapoona madhaifu tunashauri. Kwa hiyo wao wasiseme kwamba wameingiliwa, na mara nyingi wanazungumza kwamba ingiliwa na manager wa timu ambaye ni James Bwire, mkurugenzi wa timu. Lakini sio kweli. Sisi management ya timu ina watu wengi ambao kimsingi ikishakuja lineup management inakaa, tunakaa vikao na kupitia na kushauriana na wao na benchi la ufundi. Lakini wao walichokifanya sio kweli kwamba ilifika hatua sisi wakaingiliwa katika majukumu yao. Kwa sababu unapozungumzia kuingiliwa katika majukumu ni maana yake ni kufanyaje? Na maana kwamba sisi hatujapanga lineup. Lineup wanapanga wao, lakini tunashauriana. Na sisi benchi la ufundi tulitoa ushauri katika mechi ya Simba kwa reference ya mechi ambayo tumecheza na Yanga, baada ya kuona tumepoteza, na walitumia ushauri na mkakati waliotumia ni ule ule ambao tulikuwa tumefanya kwenye Yanga. Tukaona kuna sehemu ambapo kuna wachezaji ambao hapo ningefanya marekebisho kidogo, mweke huyu kulingana na uchezaji ambao tunaofahamu. Sasa tukatoa ushauri wetu, lakini hawakuweza kukubali ushauri wetu. Baada ya kuona kwamba ushauri wetu una hoja na sababu za msingi, basi wenyewe kwa historia kwamba utajaribu kuangalia kwamba performance yao katika timu imekuwa sio nzuri. Kwa walikuwa wameshajitathmini muda mrefu, wamejipima wao, wameona kwamba hawatoshi kukisimamia kikosi, na ndio maana nimezungumza tayari kabla ya mechi ya Simba na Alliance, tayari walikuwa wameshafanya maandalizi ya kukimbia kwenye kikosi. Sio swala la siku moja, isipokuwa ni siku ile tu waliamua kutoka katika benchi la ufundi, lakini ni maandalizi ambayo waliyafanya kulingana na performance ambayo wameshindwa kuperform kukisimamia kikosi kipate matokeo mazuri kwa mechi ambazo zimeweza kutangulia.
Kutoka hapa jijini Mwanza, ni Jonathan Musa.